CDF huko Nairobi, watu wa parliamentary staff na wale wote ambao wamekuja kututembelea kuangalia miradi ambayo constituency inafanyika na inafanywa na NGCDF, na vile wamefurahia kwamba mengi yanafanyika kutumia hazina hiyo ya CDF. Karibuni sana, na nyinyi mmejionea yale ambayo tunafanya kama ulivyosema chairman, Tarbaj Teachers Training College vile ilivyofikia, na ni college ambayo iko miaka 2 tu umri yake, na ile kiwango ya maendeleo ambayo imefanyika. Hii shule unaona na mashule mengi, na pia kuwalipia watoto karo ya shule. Watoto wengi wa sehemu hii wanategemea NGCDF kwenda shule kusoma. Yeah, tuition yote inatolewa na NGCDF, hivyo ndio wanamaliza shule. Kama haingekuwa NGCDF inamaanisha watu wengi hawange wanasoma. Vile mnavyojua hali ya ukame mara nyingi inakuwa mingi hapa, na pia hali ya ukulima haiko sana bila tu kuwa na wanyama kama ngamia na mbuzi, na wakati mwingine huathiriwa na hali ya ukame. Na ikiwa hivyo, kama hakuna viwanda, watu wengi kupata riziki zao ni ngumu, na bila NGCDF watu wengi hawangesoma. Kwa hivyo mimi nasema shukrani kwa NGCDF na wale viongozi ambao wamebuni hii mradi ya NGCDF, hasa rais na wabunge wote ambao waliona mbele wakaona maskini mpaka asome kutumia NGCDF. NGCDF idumu, na pia tuzidi kuongezea hizo pesa ambazo zinaenda kwa eneo bunge, kwa sababu mahitaji yanakuwa mengi na yale pesa ambayo tunapatia ma constituencies ni kidogo. Kwa hivyo asanteni sana committee, karibuni na tutawakaribisha siku zingine tena. Asanteni.
Asante. Mimi ni Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza, mbunge wa Matuga na naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya NGCDF. Leo tumekuwa na kamati yote ya bunge pamoja na watu kutoka bodi ya NGCDF na waheshimiwa wabunge wenzetu wa maeneo ya Wajir ambao tumekuja kuangalia miradi ya NGCDF. Mpaka sasa tumeona miradi ambayo kusema kweli imefanyika vizuri, imefanyika na pesa imetumika vizuri na miradi yenyewe ni ya kupendeza. Lakini zaidi ya hapo, wale watu ambao wamenufaika na hiyo miradi ndio ambao imetupa moyo zaidi. Kusema kweli, kama sio NGCDF sidhani maeneo haya yangekuwaje, kwa sababu kama hapa tulipo ambapo ni shule ya Gidheloli Mixed School, ni shule ambayo imeanzishwa na NGCDF. Kila kitu ambayo iko kwa hii shule, kuanzia maji, madarasa, ofisi, mabweni, choo na maabara, zote ni za NGCDF. Na ni wanafunzi ambao walikuwa wanapata shida hapo mbeleni, kwa sababu kama unavyoona maeneo haya kame, watu wao wanatoka sehemu mbalimbali. Imetuhuzunisha kwamba kabla hii shule ijengwe, watoto walikuwa wanatembea takriban kilomita 10 kwenda kwa ile shule ambayo ingekuwa karibu. Hiyo ina athari mbili. Kwanza, watoto wanaenda shule wakiwa wamekuwa wakubwa, wamepitia umri. Pili, pia kuna hatari watoto wasimalize, kwa sababu wakati umeanza shule, wakati tayari unamemea kidevu kama changu, sio kweli kwamba utabaki shule katika hiyo miaka yote. Na ikachangia kwamba labda watu wanasema maeneo haya watu hawakusoma, watu hawana elimu, lakini ni zile shida ambazo zilikuwa zinapatikana. Lakini tushukuru hii mradi wa NGCDF. Tumshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Licha ya kuwa kulikuwa na changamoto hapo mbeleni, baadhi ya watu wakitaka hii NGCDF isikuwepo, lakini rais ni mmojawapo aliyesimama na wananchi wakijua kwamba bila NGCDF watoto wengi hawangepata mahali pazuri pa kusoma, watoto wengi hawangepata karo ya kusoma, kwa sababu tumeona katika Wajir kwa ujumla karibu watoto wote wanasomeshwa na NGCDF, wanalipiwa kama mia fil mia na NGCDF. Sasa we jiulize, kama NGCDF haingekuwa hapo, hawa watoto wangekuwa wapi? Kwa hivyo kwangu ni kutoa shukurani kwa wabunge wenzetu ambao wametuheshimisha kuonyesha kwamba pesa ambayo serikali inatoa wao wanaiangalia. Tukumbuke kwamba kazi ya wabunge ni ku oversight, ni kuhakikisha kwamba ile pesa inatumika vizuri. Hapa nachukua hii fursa kama naibu mwenyekiti kuwapatia kongole kwamba wameweza kuiangalia, wameweza kui-oversight hii fund ya NGCDF kufanya miradi Ambayo inanufaisha wananchi. Tumeweza kuona kwamba kuna chuo cha walimu hapa Wajir ambacho pia nacho kimejengwa kuanzia mwanzo mpaka kilipofikia na NGCDF, na kuna walimu takriban 300 ambao moja kwa moja wakifuzu wataweza kuboresha elimu. Sote tunajua kwamba ni elimu peke yake ndio ambayo inaweza kutupatia uwiano, kutuleta pamoja, kutuleta kama Wakenya na kujivunia kama Wakenya. Kwa hivyo yule ambaye kwa hali yoyote ile anapinga NGCDF, naona huyo ni Mungu tu atamlani, kwa sababu ni kama ambaye hajui vile ambavyo watu wananufaika na huu mfuko wa NGCDF. Asante, sijui kama kuna mwenza.